واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم سمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيقول الإمام السعدي رحمه الله في كتابه منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين في باب صفة الصلاة: يستحب أن يأتي إليها بسكينة ووقار، فإذا دخل المسجد قال: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك.
نعم. يقول الشيخ السعدي رحمه الله تعالى: باب صفة الصلاة. بعد باب الطهارة جرت عادة الفقهاء كفوتيشا كتاب الصلاة. كتاب الصلاة. والصلاة من أهم كتب الفقه، من أهم كتب الفقه الصلاة بلا شك، لأن الصلاة هي الثاني بعد الشهادة، الركن الثاني بعد الشهادة من أركان الإسلام. ولا شك بعد توحيد الله hakuna أعمال ambao ibada ambazo ni amalia afdal kuliko الصلاة. لذلك هذا الباب من أهم الأبواب kwenye kitabu hiki tunachokisoma. بعد ذلك يجب أن تعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى وأمر الأمة أن يصلي مثله، أن يقتدوا به. Mtume عليه الصلاة والسلام hakusema صلوا صلوا، واضح، وكل mmoja jisalie anavyotaka, lakini alisema alayhi salatu wasalam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Sasa sisi hatukumuona, sisi tumemuona? Hatukumuona. Sasa tutaweza kujua vipi alivyosali na sisi tusali? Tutajua kupitia waliomuona, kupitia waliomuona yeye akiswali. Nao nani? Ashabu Rasulillah, masahaba wametunukulia namna ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walillahi alhamdu wal minna, mudawwana fi kutub alhadith wa mawjuda. Kwa hivyo ina maana mtu wa saa hizi hawezi kujua vipi Mtume amesali mpaka arudi kwenye kutub ambaye zinahusika na mambo haya. Lidhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha wewe usali kama yeye, na hapo hapo amekuamrisha wewe usome yeye aliswali vipi. Ndio maana yake, kwa sababu huwezi kujua ameswali vipi mpaka usome. Lidhalik hadha albab, babu as-sala, sifatu as-sala, ينبغي أن تضبطها, uidhibiti sawa, kwa sababu huu mlango ni mlango tawqifi, ma yasluh alijtihadat wala al-ara, mimi naona nswali hivi, mimi naona nswali hivi, la. Kwa hivyo huu mlango umefungwa na sala yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema. Idhan Ina maana sala haitotosheleza mpaka uisali kama yeye tulivyomuona akisali, kama kwenye hadithi alivyotuambia alayhi salatu wassalam. Idhan hii inaonyesha umuhimu wa kusoma sifatu sala, muhimu wa kusoma hadha albab. Na mtu aweza kusema kwani sisi hatujui kuswali? Sisi tuswali kila siku, kila siku tusali 5 marat. Iko haja gani tena kwa darasa kufundishwa sisi kuswali? Ukitaka kujua haja yake, ukitaka kujua kwamba iko haja kuweka halka kusomeshana kuswali, tazama watu wanavyoswali. Kaa pale mwambie mathalan hebu swali, shoka umwangalie, ndio utajua iko kweli haja ya sisi kusoma sifat sala, kwa sababu kila anayeswali la yakhlu min khata. Wazi. Na yule anayesema ajua yeye hana haja, huu ndo ashaddu khata, ndo mkosa zaidi kuliko mwingine ambaye kwamba hajui wasoma, kwa sababu yule ambaye hajui asoma atarakibisha. Alaysa kadhalik? Tayeb, huyu wajua anachokurekebisha yeye mwenyewe ajua. Fahadha min aljahl bila shak, alladhi yaqul huwa yadri wa jahil bila shak. Jahil ina maana bado hajaelewa hakika hadhi almas'ala. Wazi. وهو muhimu sana hu mlango kufahamu na kudhibiti. Babu sifat as-salah, hii aelezea namna ya kuswali. Sasa sifa ya kuswali au namna yake. Swala ni ibada maarufa, ibadat maarufa ambao ni kusali, inaanza na takbiratul ihram na inamalizika na assalam. Jarat adatul ulama katika sifatu salah, hawaanzi mubashara kuelezea namna ya kuswali. Utakuta kutub za fiqh kadhaa watakwambia babu sifatu sala, alafu hawaanzi mubashara takbiratul ihram kisha qiraa, la, kwanza wanakutajia adab. Kuna adab kwanza uzihakikishe kabla hujaja kuswali. Lidhalika hata al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kwenye adabul mashi ila salah alipoweka mlango sifatu salah, dhakar toka mtu akitoka nyumbani, idha kharaja min albayt asome nini, wa yakhruj wa huwa mutawaddi bisakina wa waqar wa limadha hadhihi fihi faida adhima jiddan jiddu كثير. كيف؟ لأن الإنسان إذا كان في شغله الدنيوي واضح يكون متعلقا بذلك، يكون متعلقا بذلك. فإذا خرج من شغله، pengine alikuwa na ahli yake, pengine alikuwa na aulad, pengine na familia, pengine فإذا دخل مباشرة في الصلاة في غالب الوقت لم يخشع، hatopata khushu'. Ngumu sana. Utakuta bado moyo wake utakuwa wawaza lile litakuwa kulifanya pale ulimwenguni. Alaysa kadhalik? A'tikum mithal, mfano waqi mtaelewa vizuri. Al'an mathalan kuna timu ya mpira yaendelea, watu wanatazama. Uqimat as-salah, yeye hakubakir msikitini akafuata zile adab kabla ya sala, hakuzifuata mubashara. Akitoka pale basi ngoja jamani na kuswali kidogo tunarudi kumalizia mpira. Billahi aliki, akitoka kwenye banda la mpira akija hapa, huwa ataswali? Aswali. Kwa sababu adabu kabla sala zote amezipuza. Amezipuza. Hakwenda nyumbani, akatawadha, akatoka kwa utulivu, akaja mapema, akaswali sunna, akasubiri sala. Zote ni adab za kukutayarisha wewe kuingia kwenye sala. Ukiziruka hizi ukazivuka, utopata khushu'i kwenye sala yako. Antajaribu utaona. Anayetoka biasharani mubashara, iqama hukimiwa, yeye ndio ufunga duka ungia hapa. Angalia atakavyokuswali. Atakofanya hesabu tu. Huko swali. Aliyoko sokoni ni hivyo hivyo. Aliyoko nyumbani na familia na watoto anacheza akisikia iqama, kwa sababu hakufuata adab kabla sala.
Huyu mara nyingi hatosali vizuri. Bado moyo mwanadamu umeumbwa uko hivyo, utakutana na nini? Yale mambo ya nje. Lakini akisikia adhan tu, ametawadha, amechukua udhu wake vizuri, ametoka nyumbani pole pole tu, anatembea pole pole, yusabbihu Allah, yastaghfirullah, subhanallah, akaingia msikitini, akasali rak'atain qabliya, akakaa, astaghfirullah, subhanallah, nasubiri sala. Billahi alayhi, huyu inqata min ad-dunya sasa, ashajitayarisha, shakatika na dunia. Idha uqimat as-sala baada dakika 10 15 utamkuta mtulivu, kinyume na yule aliingia mbio na kula kutawadha na kuja kusali. Wazi غير واضح? Hiyo ndio faida ya kutaja adabu sala kabla sifat as-sala. Na hizi adab ziko aina mbili, utaona hapo kuna adab kaulia, nyingine ni adab za kimaneno, ni adhkara tasoma, nyingine ni adab fiilia, adabu za vitendo, na tutaona khilal tukisoma. Asema rahimahullah, yustahabbu an ya'tiya ilaiha bisakinatin wa waqar, yapendekezwa yani ni sunna mustahabba kwenda kuswali pindi unapokwenda sala, an yatiya ilaiha, uiende ile sala bisakina, ukiwa umetulia, wa waqar, na upole, usiende mbio mbio. Kwa hivyo kutoka kwenye mwendo waje msikitini pia kuna adabu, tembee namna gani. Wazi. وهذا جاء عند أبي داود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أتيتم الصلاة فأتوا إليها بسكينة ووقار فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا، كما عند أبي داود. مكيجا مسكتيني، إذا أتيتم إلى الصلاة، مكيجا مسكصالي مسكتيني، فأتوا إليها بسكينة ووقار، iendeeni ile sala kwa utulivu na upole. Fama adraktum fasallu, ile raka mtakazopata salini, wama fatakum faatimmu, na zile mtakao kukosa malizeni, timizeni. Baada ya imam simameni mtkamilishe, lakini usije mbio msikitini, ukimbia, ma yajuz hadha. Lidhalik يقول الإمام أحمد رحمه الله تعالى ويستحب للرجل إذا أقبل إلى المسجد، yapendekezwa kwa mtu akija msikitini an yuqbila bi khawfin wa wajal, aje na huku ana khauf, yakhafu Allah, khaufi ya Allah iko kifuani chake, wa khushu'in wa khudu', na khushu'i na unyenyekevu, wa sakinatin wa waqar, na utulivu na upole. Wama adraka, zile rakaa atakazokuzipata salla, atasali, wama fata, na zile zilimpita qadha, atazilipa. Hivi ndivyo pia Imam Ahmad rahimahullah, kama ile nasi ya hadithi nimesomea kabla ya hapo. Hiyo ni adabu ya kwanza katika adabu za kuja msikitini, alfi'liya. Wa qabla dhalik atawadhi, kama inda Abi Hurairah, hadith Abi Hurairah fi sahih, man tawaddaa fa ahsana alwudu thumma qasada ila baytin min buyutillah, wa fi lafz thumma amada, akakusudia kwenda bait min buyuti, yani msikitini, kana kullu khutwatin yakhtuha hasana wal akhar yahuttu biha sayyi'ah, au kama qala, kila hatua kitembea hatua yake ya mguu wake wa kulia inampandisha daraja, na hatua ya mguu wa kushoto inafuta madhambi mpaka afike msikitini. Wazi. Na hizi fadhila zinamfikia nani? Aliyetoka nyumbani akiwa tahir, ashatawadha, sio yule alikuja kutawadhia msikitini. Ukitaka mwendo wako uhesabiwe thawabu ukitoka nyumbani ukitembea, ni mpaka utawadhe nyumbani. Sharti ni hiyo, man tawadda fi baiti fa ahsana alwudu au tawadda wudu'ahu lis-salah thumma amada ila baitin min buyuti. Kwa hivyo sharti ya kwanza nini? Man tawadda. Usije ukatawadhia hapa msikitini ukapoteza thawabu nyingi, kama baadhi ya watu wajinyima maskini thawabu nyingi, natoka nyumbani aje atawadhe hapa. Subhanallah, kam min alfadl amekosa kathir, amejinyima khairi nyingi. Angelikuwa ni mtu haja dharura amepoteza udhu bahati mbaya, ma fi mushkila, hadha adi. Lakini Kuna baadhi الناس desturi yao kuja kuonja maji tu hapa, ndio raha yao. Asikie tamu ile maji tu. Akajinyima khairi nyingi. La shaka anna hadha khilaf al-afdal, na si katika adab za kuja msikitini. Katika adab za sala ni kwanza uchukue tahara nyumbani kwako. Hadha hu. Thumma qala rahimahullah, fa idha dakhala al-masjida, akiingia msikitini, qala, atasoma dhikr, atasoma hii dhikri kuingia msikitini. Nayo nini? Bismillah. Ataanza kwa jina la Allah, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi, waomba maghfira, Allah kusamehe, waftah li abwab rahmatik. هذا الحديث خرجه ابن ماجه وغيره من حديث فاطمة رضي الله عنها، لكن هذا الحديث فيه ما فيه، فيه نظر، kwa sababu anayorai kwa hii hadithi anayorawi ni Fatima mdogo ambaye ni mjukuu wake Fatima binti al-Hussein, anarai kwa nyanyake Fatima binti Rasulillah, na hakumkuta, fihi inqita', hakumkuta, فالحديث منقطع لا يصح. لكن jumla zake fulani zimethubutu kwingine, Wacha niwasomee adhkar zilizothubutu kabisa za kuingia msikitini. Jaa inda Muslim min hadithi Abi Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Ndio dhikri thabit ya kuja msikitini, kuingia msikitini. Jaa inda Muslim عن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تومي صلى الله عليه وسلم سيما إذا دخل أحدكم المسجد فليقل، mmoja wenu akiingia msikitini aseme hivi, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Bas, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Wa idha kharaja, akitoka msikitini, faliyaqul, aseme Allahumma inni as'aluka min fadlik. Hadha fi sahih Muslim. Kuingia atasema nini? Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Na kutoka atasema Allahumma inni as'aluka min fadlik. Yani hadithi ya Abi Humaid. Dhikri ya pili ya kuingia msikitini. Jaa inda Abi Daud fi sunanihi biisnad hasan عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا دخل المسجد، Mtume alikuwa yeye mwenyewe akiingia msikitini akisema hivi, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ndio dhikri kuingia msikitini. Wazi غير واضح. إذا دخل المسجد، Mtume alikuwa akiingia msikitini akisema nini? A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. هذا ثابت عند أبي داود من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص. التسمية kuhusu بسم الله في خلاف. Je, bismillah ni katika adhkar za kuingia msikitini au la? بعض العلماء wasema la, ما يثبت الحديث فيه ضعف ya kutaja bismillah. وبعض العلماء قال لا، بسم الله ثابت، ثبت بسم الله، التسمية ثبت عند ابن السني في عمل اليوم والليلة من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أسمى أنس، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل المسجد قال، alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia msikitini anasema bismillah Allahumma salli ala Muhammad, bismillah Allahumma salli ala Muhammad. Wa idha kharaja, na akitoka msikitini anasema bismillah Allahumma salli ala Muhammad. هذا ثابت من حديث أنس عند ابن السني في عمل اليوم والليلة. Kwa hivyo tumepakua pakua tumepata bismillah sawa sawa. Imebakia as-salatu ala nabi sawa, imekuja kwenye hadithi ya Anas. Allahumma ighfir li hadha. Kutaja maghfira hadha dhaif lam yathbut. Kusema Allahumma ighfir li dhunubi hadha dhaif jiddan lam yathbut. Lam yathbut lafz al-maghfira. Japo kwa Sheikh Said ameitaja rahimahullah, lakin الصحيح أنه ضعيف. لفظ يا اللهم اغفر لي ضعيف، وقد ضعفه روى هذا الترمذي في جامعه وأشار إلى ضعفه، وضعفه شيخنا أيضا الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله، ضعف قال هذا لم يثبت، اللهم اغفر لي ذنوبي. وذهب الشيخ ناصر الألباني رحمه الله إلى أنه ثابت. الشيخ ناصر رحمه الله قال ثابت، ثم تراجع الشيخ الألباني رحمه الله وقال لا، لم يثبت. فالصحيح قول اللهم اغفر لي ذنوبي لم يثبت. هذا واضح غير واضح؟ Kwa hivyo khulasa itakuwa dhikri iliyothubutu kiufupi, dhikri iliyothubutu kuingia msikitini ni nini? Bismillah, Allahumma salli ala Muhammad, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultani al-qadim min ash-shaytani ar-rajim, Allahumma iftah li abwaab fadlik. Hiyo ndio dhikri thabit الصحيح kuingia msikitini. Hizi ziada nyingine hazikuthubutu. Lafdh al-maghfira ghair thabit. واضح غير واضح؟ Kwa hiyo ndio dhikri thabit, Bismillah, Allahumma salli ala Muhammad, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim, Allahumma iftah li abwab fadlik. هذا هو الذكر الثابت في دخول المسجد. قول اللهم اغفر لي هذا ضعيف. واضح غير واضح؟ طيب، وهي ضعيف. وأجاز العلماء الجمع، hiyo kama nilivyosomea zote uzichanganye, la bas. Uanze bismillah, Allahumma salli, maana kila mmoja kuja kwenye hadithi yake. Yajuzu aljam' kama ashara alaiha الشيخ ابن باز رحمه الله والشيخ العباد حفظه الله تعالى، فلا بأس في الجمع بين هذا ذكر حديث بن عمر وحديث أنس وحديث أبي حميد. واضح؟ طيب، kwa hivyo kuingia msikitini thabit lafdh albasmala wassalatu ala nabi, na kutoka pia thabit. Kuingia Allahumma iftah li bi fadlik, kutoka Allahumma inni as'aluka min fadlik. Tabadilisha tena kutoka utasema Allahumma inni as'aluka min fadlik. Huo ndio mfumo wa dhikri ya kuingia msikitini. Wayunasibu kuingia msikitini kusema iftah li abwaba rahmatik, lianna as-sala rahma. As-sala rahma, na ndio maana ukiingia wamuomba Allah rahma yake. Na ukitoka watu wanaenda kwenye fadhlullah kutafuta riziki na mengine, ndio nasema anni asaluka min fadlik, kwa sababu mnaenda kwenye fadhlullah, tantashiruna fil ard litabtaghu fadlullah, fadlullah. Kwa hivyo utakuta kuna munasaba ajiba baina dua dhikri ya kuingia na dhikri ya kutoka. واضح غير واضح؟ طيب نمشي.
قال رحمه الله: ويقدم رجله اليمنى لدخول المسجد واليسرى للخروج منه، ويقول هذا الذكر، إلا أنه يقول: وافتح لي أبواب فضلك، كما ورد في ذلك الحديث الذي رواه أحمد وابن ماجه.
نعم. قال رحمه الله: ويقدم رجله اليمنى لدخول المسجد. Yapendekezwa ni sunna akiingia msikitini atangulize guu la kulia pindi anapoingia msikitini. Waliyusra lilkhuruj minhu, na kutoka msikitini atangulize guu la kushoto. Shi dalil ala dhalik?
Man yaarif shi dalili ya kwamba ukiingia msikitini utangulize guu la kuvuli au kulia na kutoka utoke kwa kushoto? Shi dalili ala dhalik? Naam. قاعدة عامة، أنا أريد نص. هذه قاعدة عامة، كان يعجبه التيمن في تناعله. هل ثبت حديث على أن النبي صلى الله عليه وسلم فعل هذا ولا لا؟ الصحيح لم يثبت، ما يوجد حديث zote zimekuja kutaja dhikri tu ya kuingia msikitini, hazikusema mguu gani. Hizo hadithi nilizosomea zote zimetaja mguu gani? Kana idha dakhalatu bas qala kadha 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 kadha, wa idha kharaja qala kadha kadha. Hakusema rijlahu al-yumna wala. Sasa fuqaha wametukulia hujja wapi kusema ni sunna kuingia kwa mguu wa kulia na kutoka kwa kushoto? Rawa al-Bukhari fi sahihihi ta'liqan muallaq ta'liqan an Abdullah bin Umar min fi'li Abdullah bin Umar أنه كان يبدأ برجله اليمنى إذا دخل المسجد. Akiingia msikitini anaingia na guu lake la kulia Abdullah bin Umar. Fa idha kharaja bada birijlihi al-yusra, na akitoka anatoka na guu lake la kushoto. Hadha fi'l Abdullah bin Umar. Lakini qala al-Hafiz ibn Hajar lam arahu mawsulan anhu, isnadi yake yote dhaif, hakuna isnadi sahih ya kuthibitisha hili kwa Ibn Umar, wala walorani dhuafa. Wa ma'lum Ibn Hajar ameziunga zile taaliqat za Bukhari karibu zote kwenye kitabu chaitwa Taghliq at-Ta'liq. Ama kihusu kuzikharij zile hadithi muallaqat za Bukhari zote kwenye tarjama amezikharij na akazipa isnadi nyingi, chache ndo zimekosa isnadi ambazo dhaifu. Hii ni moja wapo. Sema lam arahu, sijaiona isnadi yake iliungana pa kwa Abdullah bin Umar, hakuna. Kwa hiyo itakuwa hii hadithi ianguke, itaanguka bila shaka. Lakini ثبت عند الحاكم في المستدرك من قول أنس، maneno ya Anas haya thabit. Kitendo cha Ibn Umar kweli hakikuthubutu, lakini haya maneno ya Anas thabit عند الحاكم بإسناد صحيح. قال سمع أنس السنة، السنة سنة vipi? Idha dakhalta almasjida, ukiingia msikitini, tabda birijlika alyumna, uanze na guu lako la kuvuli, guu lako la kulia. Wa idha kharajta, na ukitoka msikitini, tabda birijlika alyusra, na utoke kwa guu la kushoto. Hadha thabitun biisnadin sahih min qawl Anas. Wa ma'lum kwenye mustalah alhadith, idha qala as-sahabi as-sunna au min as-sunna أو في عهدك يفعل هذا في عهد الرسول، كلها معناه إنه مرفوع حكما، مرفوع حكما، حكم yake مرفوع kwa Mtume صلى الله عليه وسلم. Hawezi sahaba kusema mina sunna kisha ikiwa sivyo, haiwezekani. Masahaba hawana mambo haya, wazi غير واضح. Kwa hiyo na maana Anas hii ameitoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Hakim hadha hadithun sahihun ala shart Muslim ووافقه الذهبي. واضح. وحسن الحديث الشيخ ناصر رحمه الله في الإرواء. وهي حديث نص صحيح صريح صحيح kutaja mguu wa kulia na mguu kushoto. Alafu sasa tuweza kuchukulia pia dalili kwa hadithi yako uliyoitaja, Kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yujibuhu at-tayammun, hadithi ya Aisha, anapenda kuanza kulia kwenye mambo mazuri mazuri, na msikitini kwenye mambo mazuri. Kwa hivyo alikuwa akiingia na mguu wa kulia. Wa kana as-salafu as-salih yahtamuna bihadhihi al-adab ihtimaman 'aziman jiddan. Walikuwa salaf subhanallah, walikuwa wakishikilia hizi adab kabla ya swala, wakishikilia sana. Hakuna kusema hizi ni adab tu si lazima, wakishika sunan sana. Rahimahumullah rahmatan wasi'a. في قصة دخل أحد من السلف المسجد ذات يوم من العلماء، دخل المسجد برجله اليسرى، Mumkin amesahau, ameghaflika, akatanguliza guu la kushoto alipoingia msikitini. Thumma tafattana, akakumbuka, mimi nimeingia vipi Mbona nimeingia na mguu wa kushoto? Fakharaja min almasjid madh'uran, akatoka akiwa na hofu kabisa, aogopa kabisa, hofu imemshika, akatoka msikitini. Kisha wadakhala biqadamihi al-yumna, akarudi akaingia mara pili. Yusema basi inshallah kesho tena, bahati mbaya. Sijui haina haja taklif haram bwana. Inshallah kesho tutakumbuka. La, alitoka. Hivi ndivyo kujilea nafsi yako. Wallah, idha aradta an tabni nafsak ibniha ala hadha, ala sunan wal muhafadha ala sunan. Alitoka msikitini akarudi akaingia kwa gula kulia. Alafu aje watu hapa wanambwege utuambia, wakwambia ati wao wampenda mtume zaidi. Hawa walikuwa hawampendi mtume. Kwa sababu hawamfanyii maulidi, basi hawampendi. Mashaallah, mapenzi yako kwao. Hawa wanaofanya haya mpaka adabu ambazo si za lazima. Ameshtuka, amefanya hofu. Kwa nini ameingia msikitini na gula kushoto? Aogopa maskini. Thumma qala fasalahu tullabu, wale tulabu wenzake wakamuuliza, ya imam, mbona umetoka msikitini hofu na mneo umerudi umeingia tena? Fadhakara lahum, akawaambia mara ya kwanza niliingia kwa gula kushoto ndio nikafanya hivi. Alafu akaja akawaambia haya undhuru, haya maneno mazito sana. Akawaambia maneno wanafunzi wake awalea, akawaambia inni khashitu au inni akhsha, mimi naogopa, in taraktu adaban, sio wajib, sio wajib, adaban min adab min al-adab an yaslibani Allahu jami'a ma a'tani. Allah akbar. Unzuru haula, angalia mifano. Hizi mifano mimi huwa napenda kuwanukulia kwa sababu zina faida kama hizi. Hizi za lea, hizi amthila za lea nafsi yako sasa. Asema huyu imam, inni akhsha, mimi naogopa, in taraktu adaban min al-adab, nikiwata adabu moja katika adabu aliyotufunza mtume nikaiwacha, naogopea nini? An yaslubani la Allah ninyang'anye jamia ma a'tani, zile neema zake zote alionipa naogopa sininyang'anye kwa kukhalifu tu adabu moja katika adabu za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Leo mwenye kutabikisha sunna ya mtume hukejeliwa. Tukana angalia watu wa makando mafupi na madevu. Allah akbar. Angalia mfano ule, angalia na hawa watu leo. Ni kweli hawa wangekuwa zama hizo wangemnusuru mtume? Allah, wangemchimba chini kwa kishogoni. Allah, wangemtimba. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtume ashabun rijal yaqumuna bihadha ad-din bisidq wa adl. Unzur hadha, hii nini? Kutanguliza gula kushoto, kuingia msikitini na gula kulia si lazima, si wajib, ni katika mustahabbat sunan, ni jambo la pendekezo. Wala mtu akiingia na gula kushoto hapati madhambi, maana si wajibu. Lakini angalia alitoka akarudi. Ana sami'tu sheikhana Sheikh Abdul Karim Al-Khudhair وفقه الله حي يرزق من كبار أهل العلم في اللجنة، ذكر لنا قصة ذات يوم، وكان ملازما للشيخ بن باز رحمه الله. كان يقول لنا الشيخ بن باز رحمه الله إمام أثري، akatuambia قصة. قال عند وفاة الشيخ بن باز رحمه الله كان مريض في المستشفى منوم، مريض مرض شديد. Sasa kuna mmoja katika watu wake anamuuguza. Sheikh akahitajia kwenda chooni rahimahullah, akamwambia yule bwana niekee viatu. Qala wa huwa yuani sakarat almaut, lahza tu baada hapo alikufa, kuna chungu umemshika na maut na hamu ile maut na nini. Akamwambia yule msaidizi wake niekee viatu, nataka kwenda chooni. Sasa yule mwenye kumvisha viatu kama anaumwa sana, akamvisha gula kushoto, ile haraka una nini takushaka atakwenda chooni, akamvisha gula kushoto kwanza, kisha akamvisha la kulia. Fatafattana sheikh, akamwambia ngoja ngoja, fanaza, akatoa, kisha akarudisha akavaa gula kulia, kisha akavaa la kushoto.
Akamba al'an namshi. Anzur leo kitaja kwamba ulama vipofu hawa bana, ulama mafalme hawa, utaona sasa wewe tukana, lakini utakuja kuona hawa ni watu walikuwa wana adabu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna zake. Kuvaa kiatu nini kusema sisi tunasema nini? Kwa lazima bana. Hizi ni adabu tu. Umwambialo mtu kwamba hii si sunna, hii si lazima. Umwambialo hii sunna si lazima. Subhanallah. Madha yabqa min ad-din? Hizi adabu Mtume alikofundisha ziambaza, hutufundisha sisi. Hutufundisha sisi ikhwan. Wallahi wa hadha huwa haqiqatul ilm. Mimi naambia hadha huwa al-ilm. Ikiwa hatutayafahamu haya hakuna mahali tutakwenda. Mimi naambia lazima tufanye adabu na sunan na adabu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sisi ni waumini sawa sawa. Hapa kuna mambo ya kudharau wala kukejeli sunna za Mtume alayhi wasallam. Taib. Kwa hivyo hizi adab as-salaf walikuwa wakizitekeleza sawa sawa na walikuwa na hamu nazo. Lidhalik Abdullah bin Abbas alikuwa akichukia sana mtu akimwambia hii wajib, hii sunna, hii mustahab, alikuwa akichukia sana. Kana yaghdab. Wa kana yakul, kisha akisema la taqulu, akiwakataza akiwaambia msiseme hadha wajib wa hadha sunna, la taqulu hadha. Ibn Abbas awaambia, maana istilah ya mubah makruh hizi nkuja baadaye, baada ya masahaba karne, istilah hadith ahdatha al-fuqaha zilikuwa zijulikana huko mbele. Wazi kullu ma jaa an rasul kwa kichukuliwa tu, kuna cha makruhi wala mubahi wala chochote. Hizi istilah qasamaha al-fuqaha liajli al-hukm ala af'al al-mukallafin. Fuqaha wameziweka zitaksim kwa sababu tunahitajia kuhukumu matendo yako sisi, na matendo yako yote si lazima, kuna mengine kwa haja ile at-tasmiya wal hukm, sio kwamba ndo upuze yale mambo ya sunna. Ndo akasema Ibn Abbas la taqul hadha wajib wa hadha sunna, bal qul, sema ma semaje, hadha ma qala Rasul sallam, hadha ma fa'ala Rasul. Wewe sema hivyo, sema qala Rasulullah, fa'ala Rasulullah, bas. Hakuna kusema hii sunna, hii si sunna, hii wajib, usilete, kwa sababu chanzo cha kuja watu kuja kudharau hizi adab ni masala haya zilivyozuka istilah hadith za fuqaha, oh hii makruhi, oh hii mubahi, oh hadha alishkal ضعف بعض الناس. Na hizi istilahat si kwamba ni mbaya, la, zahitajika kwenye usul alfiqh, kwenye kuhukumu af'al ya mukallafin. Kwa hivyo kwenye istilah ilmi zitatumika, lakini wewe tumia aya wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Ama Allah kwambia chagua hii sunna, hii si sunna, hii wajibu. Allah mkwambia chagua, amkwambia fakhudhuhu, chochote kinachotoka kwa mtume chukua, wama nahakum anhu fantahu. Hii ndio Muislamu yataka ashiki. Taib. Tuenda pamoja mpaka hapo. Haya. Nemshi. Qala, kwa hivyo tushazungumza kwamba kutanguliza guu la kulia wakati wa kuingia na kushoto wakati kutoka wazi. Hadithi ya Anas min as-sunna wazi. Wa yaqulu hadha adh-dhikr. Baada kufanya hivyo atasoma dhikri hii wakati wa kuingia, افتح لي اللهم افتح لي باب فضلك كما ورد ذلك في ذلك الحديث الذي رواه أحمد بن ماجه وغيره. نعم، حديث hizi zote mimi nishawatajia na nishawatajia ahkam zake sihhatan wa dha'fa, والصحيح ni hivyo nilivyowaambia mwanzo. Naam.
قال رحمه الله: فإذا قام إلى الصلاة قال: الله أكبر، ويرفع يديه إلى حذو منكبيه أو إلى شحمة أذنيه في 4 مواضع: عند تكبيرة الإحرام، وعند الركوع، وعند الرفع منه، وعند القيام من التشهد الأول، كما صحت بذلك الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Naam. Naam. قال الشيخ السعدي رحمه الله. Sasa aanza ashakutajia adab za maneno, adab za vitendo, sasa aingie kwenye sulbu salah wa mawdhu'u salah. Qala rahimahullah wa yaqulu fa idha qama ila salati qala Allahu akbar. Akisimama kusali atasema Allahu akbar. Hapa ametaja nguzo mbili katika nguzo za swala. الركن الأول القيام مع القدرة.
Kusimama kwa yule muweza. Ni nguzo ya swala. Fa idha qama sema, hiyo ni qiyam, nguzo ya kwanza. Ar-ruknu thani, nguzo ya pili aliyotaja qawlu Allahu akbar. Kusema Allahu akbar, kuhirimia sala. Takbiratul ihram rukun min arkan as-salah. Dalili ya qiyam. Dalili ya qiyam. Qiyam katika sala ni rukun. ايش الدليل على ذلك؟ قال تعالى، الله سبحانه وتعالى سما وقوموا لله قانتين. إجماع يا مفسرين أن هذه الآية نزل في الصلاة، كما كان حديث يا المغيرة، كان الرجل يكلم أحدنا حاجته في الصلاة. زمان kwa watu wakisali wakizungumza, ruhusiwa kuzungumza. Wazi? Lakini akasema falamma nazala waqumu lillahi qanitin umirna bisukut wa nuhina anil kalam, kama fi sahih Muslim. Iliposhuka hii aya waqumu lillahi qanitin, simameni. Kwa hivyo Allah pia akataja qiyam, pindi mnasali fanya nini? Simameni. وقال في آية الوضوء إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا، ها mkisimama kusali. Kwa hivyo qiyam ni rukun. Faqumu lillahi qanitin yani khashi'in. Sasa mkiwa mnasali mkizungumza kuna khushu'i. Ndio maana Mughira sema fa umirna bisukut wa nuhina anil kalam. Tukaamrishwa kutoka baada hii aya kushuka tusizungumze tena kwenye swala. Na dalili ya qiyam kwenye sunna ya Mtume hadithi Imran bin Husayn radhiyallahu anhu kama fi sahihain, hadithi Imran asema kana bi bawasir, ilikuwa na bawasir kimsumbua mpaka akaenda akafanya kei, akachoma na moto, akafanya kei radhiyallahu anhu, kai inamuuma sana. Kamweleza Mtume sallam maalum mgonjwa wa bawasir yashuku alayhi alqiyam aljulus wa ghairi dhalik. Alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam namna ya kusali, akamwambia swali qa'iman, amri swali qa'iman, swali ikiwa umesimama. Fa illam tastati, ukishindwa ukiwa huwezi, faqaida, ka. Kwa hiyo hana ruhusa ya kukaa mpaka ashindwe kusimama. Kwa hiyo anayekuja msikitini hapa akakaa kisha akafanya Allahu akbar na aweza kusimama, ma hukumu salatu? Batil, batil. Wa kam minan nas لو msikitini abebe kiti kule aweke pale alafu akae, Allahu akbar, hata haswali ile swala yake hata hajahirimia, hata haijafungika, na yeye mwenyewe na ameswali mpaka mmaliza. Nasallallahu. Na tunajua kuswali? Fundisha kuswali sisi bana, tuswali kila siku. Nasallallahu alafia wassalam. Wazi. Kwa hivyo atakaye kufanya hivyo batalat salatuhu, sala yake ni batil kwa sababu ameacha nguzo katika nguzo za swala, na nini? Alqiyam ma'a alqudra. Aweza sema Allahu akbar, simama kwa muda, ukishindwa kaa, ma fi mushkila. Lakini wewe anza takbiratul ihram ikiwa umekaa na waweza kusimama, as-salatu batil, as-sala batil, ma yajuz hadha, ma yasih hadha as-salah. ودليل الله أكبر حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما علم الذي أصاء في صلاته، الفنديش لصحابة لكوسيا كصالي كما في الصحيحين، akamwambia idha qumta ila as-salah fakabbir, yani Allah akbar, thumma qra ma tayassara ma'ak min al-Quran ila akhir الحديث، حديث رفاعة رضي الله عنه وغيره. Kwa hivyo akamwamrisha fakabbir, wa ajma'a al-ulama ala dhalik, ala anna al-ihram fi as-salah, اتفاق ya ulama annahu rukn min arkan as-salah, ma khalafa minha illa al-qalil. واضح؟ Wamekhalifu kidogo wachache, lakini هذا الخلاف لا يعتبر، هذا الخلاف لا يعتبر. في خلاف لو خليف wachache haizingatiwi. خلاف yenyewe ذكره النووي رحمه الله في شرح مسلم فقال تكبيرة الإحرام واجبة عند مالك والثوري والشافعي وأبي حنيفة وأحمد والعلماء كافة من الصحابة والتابعين فمن بعدهم. Hao wote wamesema takbira al-ihram lazima rukun.
Sasa akawataja wale waliokhalifu, illa ma hakahu al-Qadhi Iyad an jamaa. Kuna baadhi ya ulama wao wamepinga hiyo, wamesema si rukun, si wajibu. Kama nani? Jamaan Sa'id ibn al-Musayyib wal-Hasan al-Basri wal-Zuhri wa Qatada wal-Hakam bin Utayba wal-Auza'i. Hao wote wasema si lazima takbiratul ihram. Sasa طيب انظروا العلم. Sasa angalia elimu. An-Nawawi amedhukuru kauli ya huna, angalia An-Nawawi atasema maneno gani rahima, maneno ajib jiddan. Qala rahimahullah, asema An-Nawawi rahimahullah baada kunukui khilaf, qala wala adhunnu, sikiza maneno, wala adhunnu hadha yasihhu an haula'i al-a'lam ma'a hadhihi al-ahadith as-sahiha. Allah akbar. انظروا عجب. بعد كنكو قول كنا سعيد المسيب والحسن والزهري كبار العلماء، angalia udhuru alowapa, angalia udhuru alowapa, asema wala adhunnu, mimi sidhani. Ndio al-Qadhi Iyadh amenukuu kwa hawa kwamba wasema hivi, lakini mimi sidhani hiyo nukuu ni sahihi kwao. Allah akbar. Ma adhunnu hadha yasihhu an haula al-a'lam. Hawa ni watu wakubwa kwenye sunna, sidhani kwamba hii amenukuu vizuri huyu Qadhi Iyadh, amenukuu makosa, sidhani amenukuu sawa sawa. Kwa nini? Maa hadhihi al-ahadith as-sahiha, hadithi sahihi nyingi hizi ziko za kutaja takbira al-ihram, alafu mtu kama Zuhri, kama Sa'id ibn al-Musayyib, ni watu kibar fi ulum al-hadith. Kwa hivyo Nawawi ashuku hii nukuu kutoka kwa Qadhi Iyadh kama si sawa. Wa hakadha ahlul ilm, siku zote ahlus sunna wakikujua manhaji yako alafu wakawa wanakuja kukukosoa, hawaachi kuzingatia ile manhaji yako. Alim sunni akhta, hawasemi sasa ukwisha ashakosea sharadiwa kuchila, wanamkosoa. Alafu madamu huyu wamjua manhaji yake ni mzuri, anatafuta haki, wanampa udhuru kama huu, labda hadithi ya kuiona, labda dalili imempita, labda. Limadha? Kwa sababu ajulikana hu maisha yake yote anaishi kunusuru sunna, na imepatikana katika kauli yake kukhalifu sunna, hatupu yule alim kabisa kwisha, la, huhifadhiwa ile juhudi zake. Huyo maisha yake yote anatetea sunna, leo amesema maneno haya, lazima hii hadithi hajaiona. Unaona, hivi ndivyo alivyosema nawe, takbiratul ihram mustafidha. Ala kulli hal, hii khilafu haizingatiwi kama alivyotaja an-Nawawi rahimahullah, itabakia takbiratul ihram rukun min arkan as-salah. Adhini, alafu tumalize kitu kidogo hapa kuhusu takbiratul ihram. Naam, kwa hivyo hiyo ndio hukumu ya takbiratul ihram, annahu rukun min arkan as-salah. Mas'ala: hal yasihhu qawl ghairi takbiratul ihram au la yasih? Yani je, yasih kuhirimia sala kwa neno lingine ambao si takbir au la? Kwa neno lingine ambao sio Allahu Akbar, ukatumia tamko lingine kuhirimia sala, jaiz au ma jaiz? Khilaf. Au kabla ya hapo kuna faida nabba alaiha ahli alilm katika hii masala, na iko kwenye hadithi alladhi asaa fi salati, Mtume alimwambia idha qumta ila as-sala fakabbir, na hapa sema nini? Fa idha qama ila as-sala qala Allahu akbar. Qala al-ulama idha dakhala ar-rajulu musallahu kabbara wala yatalaffadhu ay shay'in qabla dhalik, hakuna kutamka chochote baina wewe kufika kwenye mihrab na baina kusali, hakuna dhikra yote. Ukifika mahali pako unaposali sema Allahu akbar. Wazi? Hakuna masala nawaitu usalli fardha kadha fardha alwaqt, sijui nawaitu usalli fardha salati adh-dhuhri maamuman au imaman adaan la qadaan. قال ابن القيم رحمه الله هذا فيه 10 بدع. نويت صلي فرض صلاة مأموما كذا أداء حسب أقل 10 بدع wanaleta kabla ya kufunga sala. Kwa hivyo idha qumta ila sala Imamu akiingia mihrabuni tu Allahu akbar. Hakuna kutamka hiyo la hii. Na wewe ukisimama tu hapo kwenye sala, Allahu akbar imamu, na wewe Allahu akbar. Hakuna kungojea chochote. Nia iko yako moyoni. Nia yako iko moyoni. Ma yahtaj kusema chochote. Ndio maana mtume hakuitaja. Idha qumta ila sala fakabbir. Hakuna kusema inwi kisha kabbir. Hakusema au hakusema tamka nia. Hadha kulluha min albid'a. اختلف العلماء، je yajuzu kusema Allahu al-akbar au Allahu kabir au Allahu a'zam au Allahu a'az alafu ihrimia sala? Khilaf في أقوال. قول الأول قال الشافعي يصح قول الله الأكبر. الشافعي أسمى يصح كسمى الله أكبر نساوة إنه أصل. Alafu pia amesema yajuzu kusema Allahu al-akbar kuweka al. هذا قول الشافعي. قال مالك، مالك أسمى رحمه الله، مالك نا أحمد wao wawili wasema rahimahumullah la yasihhu illa Allahu akbar. Na hii ndio ikhtiyari ya Shafi'i fi al-qadim, sio jadid, qadim. Malik na Ahmad rahimahumullah wanasema la yajuz, sala haifungiki mpaka Allahu akbar. القول الثالث قول أبو يوسف رحمه الله قال يصح الله الأكبر كما الشافعي، لكن قول يا شيخ لك أبو حنيفة هذا قول واسع. أبو حنيفة رحمه الله قال يصح بكل لفظ فيه تعظيم، كل تمك لكم تكوز الله يجوز كحرمينا يا صلاة للوت، يعني يوزا كسمة الرحمن أكبر شحرميها، الرحمن أعظم، الله كذا، الله. على كل حال لا شك أن هذا ضعيف جدا، والذي يترجح والله أعلم مذهب مالك وأحمد، مذهب مالك وأحمد ناو نيني الله أكبر. قول الشافعي أبي حنيفة كليتك وتعريف، كليتك وتعريف سي مناسب حتى كلغة، لأنه لا يمنع الكبر المطلق، لأن أكبر بالتنكير تعم أكبر من كل أحد ومن كل شيء، لكنه كسمى أكبر في اللغة لا يمنع المشاركة. لذلك من كسمى مثلا ابني الأكبر، ايش معناه؟ يعني kuna watoto wakubwa kadhaa, lakini ibni al-akbar la yamna an yakuna kuna mwingine pia akbar, alaysa kadhalik? من حيث اللغة pia wanasema hii ina uzito kama kusema akbar bitankir, لأنه يدل على الكبر المطلق. فقول مالك وأحمد أو لا كسمى الله أكبر فلا يجوز كحرمية صلاة وتمكل لوت اسمكوا الله أكبر. دليل ياو نين استدلوا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتمون أصلي، وسمى هين دليل ياو. والرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول الله أكبر. Kwa hivyo la يحرم لا تنعقد الصلاة، صلاة haifungiki mpaka useme Allahu akbar, Allahu akbar. ثم ذكر مسألة رفع اليدين إلى حظ منكبيه أو إلى شحمة أذنيه. ذكر أربع مواضع، ذكر أربع مواضع za kuinua mikono wakati الصلاة. Tuchukue kidogo كم باقي للصلاة؟ Dakika 5. Kalil jida. Tabidi tukome basi. Bidi tukome kwa leo. Masala ya rafu al-yadayn pia iko na aqwal hizo arba. Insha Allah taala tutakuja kuangalia الدرس القادم بإذن الله تعالى. نكتفي بهذا القدر.